Kutoka Tengeru Boys TV.
Habari kamili. Wanafunzi kidato cha nne wanaendelea na mitihani yao ya taifa. Kama ilivyo wanafunzi kutoka Tengeru Boys wanashukuru jumuiya ya Tengeru Boys kwa kuwapa mazingira tulivu ya kusomea na kujiandaa na mitihani. Shamba. Tengeru Boys ni shule yenye msisitizo katika elimu ya kujitegemea na hasa ya vitendo. Katika kukamilisha hilo, wanafunzi wanashiriki shughuli mbalimbali za kiuzalishaji ikiwemo kilimo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na wenzetu toka shamba.
Karibu sana Tengeru Boys. Hapa tupo shambani. Katika shamba letu hili tuna matunda ya aina mbalimbali, tuna mboga za majani za kila aina, na vijana wetu kwa muda huu wako shambani wanapalilia matunda, miti ya matunda, wanapalilia mboga za majani na katika shamba letu hili tunalima matunda ya kila aina, ni pamoja na maembe pamoja na parachichi, vile vile tunalima magimbi, vile vile tunalima papai na vitu kama hivyo. Tunafanya hivyo na hii kazi zote hizi za kulima matunda ya kila aina inafanywa na vijana wetu wenyewe, na hapa tunawajengea ile self reliance education, kwa maana ya kwamba siku ya siku akimaliza kidato cha nne ana uwezo wa kujitegemea yeye mwenyewe atakapokuwa mtaani kule. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuwawezesha wawe na ule uwezo wa kujitegemea wenyewe, na hata akienda kule nyumbani atakuwa na uwezo wa kutunza bustani za pale nyumbani, atakuwa na uwezo wa kupanda mboga za majani pale nyumbani kwao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa sio elimu tu, lakini pia tunawajengea uwezo wa kujitegemea katika mambo mbalimbali.
Majina naitwa Abdalla Said Abdalla, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu hapa Tengeru Boys, na hapa tupo shambani tukifanya kazi za shamba kama kulima matunda, mboga mboga mbalimbali, na hivyo licha ya kupewa elimu ya darasani, pia tunapewa elimu za kujitegemea, na hivyo inaweza kutusaidia hasa tukienda kwenye jamii yetu ya Tanzania.
Na leo ni siku nyingine ambayo tuko katika shamba la shule ambapo wanafunzi wamepanda matunda mbalimbali kama vile maembe, mapapai na maparachichi, lakini pia mboga mboga tofauti zilizopandwa na wanafunzi wenyewe. Na hii itasaidia wanafunzi kupata ujuzi na mbinu mbalimbali za kujikimu kimaisha pale ambapo wamemaliza shule au wakiwa nyumbani kwa likizo. Shule yetu inafanya hivi ili kutupatia mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasaidia mwanafunzi aelewe pia zaidi yale ambayo anafundishwa darasani kuhusu kilimo na activities nyingine ambazo zinaweza zikaleta uchumi katika nchi yetu.
Hapa tupo shambani na tunajifunza elimu kwa vitendo kama shule yetu inavyosisitiza. Pia katika shamba letu tunalima matunda tofauti tofauti kama vile mapapai, maembe na maparachichi, na pia tunalima mboga mboga zingine. Elimu kwa vitendo na pia inatupa ujuzi wa kujiendeleza kimaisha hata tutakapomaliza kidato cha nne tuweze kujiendeleza kimaisha hata kwa kutengeneza bustani zetu wenyewe na kuweza kulima mashamba yetu wenyewe na kuuza na kupata kipato ambacho kinaweza kusaidia kujikimu kimaisha.
Imezoeleka kuwa mnyama akichinjwa kuwa kitoweo, hasa ng'ombe, watu hukimbilia nyama tu. Lakini wanafunzi wa Tengeru Boys hutaka ngozi, kwato na pembe kutengeneza bidhaa tofauti kama vile mikanda, mikoba na viatu. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu toka kiwandani.
Ngozi ikishatolewa kwa mnyama, Italetwa, itawekwa kwenye maji ambapo itachanganywa na dawa. Hiyo dawa itawezesha kulainisha hii ngozi ili manyoya yaweze kutoka kirahisi. Tena baada ya siku 4 tutakuja tena kuitoa na upande huko wa mafuta, ambapo tutatoa mafuta yote. Tukishamaliza hapo, tutaisuuza au tutaitoa ile dawa ile ambayo tulikuwa tumeweka mwanzo, au tutachanganya na dawa. Hiyo dawa ambayo ndio italeta rangi ya ngozi kama mara ya kwanza mlivyoona kwenye ile ngozi ambayo tumeomba pale, ile rangi yake. Ndipo ile rangi itawekwa na ndio hapo finishing product itakuwa ishatoka. Kwa hiyo baada ya hapo tutaiweka hapo, afu tutaendelea kuiongezea mimosa mpaka utakapoona ngozi yenyewe imesha rangi imeingia ndani kwenye ngozi. Alafu ndio tutawamba. Tunaomba ngozi ili ngozi ivutike, ili isiwe na mikunjo mikunjo. Ngozi ikiwa na mikunjo haileti shape nzuri ya kiatu, ndio maana tunainyoosha hivi. Na pia ili iweze kukauka ili tuweze kunanili product zetu. Kwa hapo sasa tumeshafikia stage yetu ya kutoa, ndio tunatoa ngozi ili iende kiwandani kwa ajili ya kufanyia finishing huku nyuma, kupigwa msasa ili iwe smooth kama hapa, kama mnavyoona hapa. Huu ni upande wa mafuta kule ndani, afu huku ni nje. Kwa hapo tushatoa manyoya kila kitu, tushafanyia kila kitu, sasa hapa tunaomba. Huku tutakuja kupigwa msasa kwe kama hapa mnavyoona. Sasa hivi ni tunaendelea kutoa, tushamaliza kutoa zitapelekwa kwa ajili ya kumalizia bidhaa yetu. Asante.
Mwanafunzi kutoka Tengeru Boys amebuni kifaa kinachotumika kuongoza ndege pamoja na kugundua mabomu yanayorushwa kwa mkono. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu kutoka maabara za Tengeru Boys.
Kitu ninachopendelea sana kufanya ni computer programming, ambapo natengeneza programs mbalimbali zinazoweza kuongoza vitu mbalimbali. Mbeleni ningependelea kuwa software engineer ambaye anadeal na mambo ya processors na microcontrollers, tengeneza vifaa mbalimbali ambavyo vyenye uwezo wa kujisimamia vyenyewe, kwa Kiingereza tunaita artificial intelligence objects. Artificial intelligence objects ni kama vile roboti ambazo zinarahisisha mambo mbalimbali. Katika kujifunza huko nimefanikiwa kutengeneza vitu mbalimbali kama vile nilitengeneza mapazia yanayoweza kujifungua yatakapo sense kwamba ni asubuhi na atakapo sense kwamba ni usiku. Pia katika projects nyingine niliyofanikiwa kutengeneza ni prototype model ya kifaa kinachoitwa radar.
Semicircle cycle that shows that the distance of the object to the radar is too large, while the red bar nearby the center of the semicircle shows that the distance is approximately near. So that's the mechanism. Thank you.
Hiki kifaa cha rada kimekuwa na matumizi mengi sana hasa katika kizazi hiki. Kwa mfano, katika jeshi kifaa hiki kingeweza kutumika sana katika kutambua missiles. Missiles ni kama mabomu ya rushwao angani kwa umbali mrefu ambao saa nyingine binadamu kwa macho yake ya kawaida hata yaona kwa vile, lakini kwa kutumia kifaa cha rada angeweza kutambua kwa umbali gani linakuja na kwa spidi gani inakuja. Kwenye hiyo program object ikisensiwa ina display kwenye screen kama ipo umbali gani, ipo range gani. Hali kadhalika kwenye sekta ya anga Project hii imeweza kuwa na matumizi mapana sana, kwani imeweza kutumika katika kutambua ndege zirukapo na ndege zifikapo. Hasa kwa kutumia hichi kifaa kimerahisisha marubani kuwa na urahisi, kwani miaka hiyo ya zamani kifaa hicho kilikuwa kikitumia kitu kinaitwa cathode ray oscilloscope ambao ni saizi kubwa, lakini kwa kurahisisha hiyo nimetengeneza program ambayo ingeweza kuwa in a portable form ambayo inaweza ikawa installed kwenye system yoyote ya kompyuta. Kuishukuru shule kwa kunisaidia kufikisha hapa nilipo katika kufanikisha mwisho wa project hiyo kwa namna tofauti tofauti. Kwanza shule imenipa support ya kimaarifa pale nilipokuwa na kwama katika kutengeneza some of the sketches. Hivyo nilikuwa nikifuata walimu wa fizikia kuwauliza maswali hapa na hapa na kule. Yeah. Kama ningekutana na wavulana ningewashauri kwanza wajiunge na shule ya Tengeru, kwani shule ya Tengeru ni house of formation ya talents mbalimbali kuachana na masomo. Licha ya shule ya Tengeru Boys kufaulisha, inakuza vipaji mbalimbali kama hicho nilichoonyesha. Na nikikumbuka mwanzoni nilipokuja kidato cha kwanza, nilipokuwa nasoma somo la fizikia, nilikuwa najiuliza kwa nini nasoma somo la fizikia. Na pia kujua kwamba umeelewa kitu sio kufaulu mtihani bali ni production. Hivyo basi kutokana na hiyo semina hiyo nilikuwa najiuliza kwenye kila somo nitakalosoma, nilikuwa najiuliza ni kitu gani nitaweza kubenefit kutokana na hilo somo, hasa kwenye upande wa fizikia, kwa maana ni somo nilokuwa nimelipendelea kwa sana toka kidato cha kwanza. Nilikuwa najiuliza ni kitu gani naweza katengeneza kutokana na knowledge niliyopata.